Mradi wa kilimo cha umwagiliaji katika kijiji cha Mkwayungu kwa jina maarufu Mgangalenga wa muda mrefu na serikali imegharamia fedha nyingi. Je, serikali ina mpango gani wa kukamilisha mradi huo ili wananchi waweze kunufaika? Naibu Waziri Mheshimiwa Injinia Isack Kamwele, Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, anakwenda kutoa majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Livingstone Joseph Lusinde, mbunge wa Mtera kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, skimu ya umwagiliaji ya Mpwayungu ilijengwa kupitia mradi wa shirikishi wa kuendeleza kilimo cha umwagiliaji mwaka 2005-2006. Ujenzi wa skimu hii ulihusisha ujenzi wa banio na kuchimba mifereji ya kufikisha maji mashambani. Skimu hii ina eneo linalofaa kwa kilimo cha umwagiliaji lenye hekta 160. Eneo lililoendelezwa kwa kufikiwa na mifereji ya udongo linafika hekta 140 ambapo ni kwa ajili ya kilimo cha mpunga, lakini kwa sasa eneo linalotumika ni chini ya hekta 25. Kwa sasa serikali inaendelea na juhudi za kuhamasisha wakulima kutumia eneo hilo ambalo limeshaendelezwa kwa kilimo cha umwagiliaji. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Tume ya Umwagiliaji itafanya mapitio ya usanifu wa mradi huu katika mwaka wa fedha 2016-17 kwa nia ya kuongeza ufanisi wake.
Swali la nyongeza, Mheshimiwa Livingstone Lusinde.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu. Hata hivyo, naomba niulize maswali madogo mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa mkoa mzima wa Dodoma hakuna sehemu ambayo tuna mto unaotiririsha maji mwaka mzima, na kwa kuwa mradi ule haukuzingatia uchimbaji wa bwawa kwa maana ya kuyahifadhi maji ili baadaye wananchi waweze kuyatumia kwa kumwagilia. Je, Mheshimiwa Waziri anatuambia nini juu ya uchimbwaji wa bwawa ili tuweze kuvuna maji na baadaye tuweze kuyatumia na ili ule mradi uweze kuleta ufanisi? Swali la pili, kwa kuwa kwenye majibu ya serikali kuna baadhi ya vitu vingi vimeachwa, naibu waziri yuko tayari kuongozana na mimi kwenda kujionea kwa macho hali ilivyo kwenye mradi huo? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri Maji na Umwagiliaji, Injinia Isack Kamwele, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Lusinde kama ifuatavyo. Swali la kwanza, ni kweli mkoa wa Dodoma hauna mito ambayo inatiririsha maji mwaka mzima, na ndiyo maana Mheshimiwa Lusinde wewe ni shahidi, kupitia bunge la bajeti ambalo limeisha juzi juzi hapa la mwaka huu wa fedha, tuliagiza kwamba kila halmashauri ifanye usanifu wa bwawa moja kila mwaka kwa ajili ya kuvuna maji ya mvua na pia kukinga maji ya mifereji au mito ili tuwe na maji toshelezi kwa ajili ya matumizi ya binadamu, mifugo na kilimo cha umwagiliaji. Lakini pamoja na hilo, awamu ya tano kupitia Wizara ya Maji tumeamua kwamba miradi yote mikubwa ya maji kuanzia sasa tutakuwa tunaweka mabomba mawili, bomba la maji safi ya kunywa pamoja na bomba kwa ajili ya umwagiliaji. Na kwa kuanza mradi ambao unakuja ambao utahusisha ujenzi wa bwawa la Farkwa kwa ajili ya maji ya Dodoma, tumeweka mabomba mawili, mmoja kwa ajili ya maji safi ya matumizi ya binadamu na maji ya umwagiliaji. Swali la pili, umeuliza kama niko tayari kuongozana na wewe kwenda kwenye eneo lako, kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha bunge, Mheshimiwa Spika, kwa ruksa yako niko tayari, lakini baada ya bunge basi itabidi nipewe ruhusa na waziri wangu wa maji na umwagiliaji.
Maswali ya nyongeza, Mheshimiwa Selasini na Mheshimiwa Lubeleje. Mheshimiwa Selasini.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, jimbo la Rombo kama yalivyo majimbo mengine tuna shida kubwa sana ya maji, na shida yetu hasa inatokana na kampuni ambayo inasambaza maji katika jimbo letu Kili Water kuwa na ukata mkubwa baada ya GTZ waliokuwa wafadhili wake kujiondoa. Halmashauri tangu awamu iliyopita imeleta maombi katika Wizara ya Maji ili tuweze kuanzishiwa mamlaka, kwa sababu mamlaka ina uwezo wa kukopa kuanzisha vyanzo vipya vya maji ili iweze kusimamia vizuri hali ya maji katika jimbo letu. Na hivi majuzi nimemkumbusha waziri kuhusu hitaji hilo. Sasa nataka nijue, je, serikali ni lini watatusaidia kwa kushirikiana na TAMISEMI ili tuweze kuwa na mamlaka ya maji katika wilaya ya Rombo itakayoweza kusimamia vizuri usambazaji wa maji yaliyopo na kuanzisha vyanzo vipya vya maji?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri wa Maji.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Selasini kama ifuatavyo. Ni kweli kwenye sera yetu ya maji ya mwaka 2002 miradi ya maji ni shirikishi kati ya serikali na wananchi. Serikali inajenga, wananchi wanaiendesha kwa mfumo wa kutengeneza hizi mamlaka ndogo ndogo na mamlaka kubwa. Kwa hiyo zipo taratibu, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Selasini kwamba tutakwenda kuliangalia ombi lake, viability ya halmashauri yake kuweza kuendesha huo mradi badala ya Kiliwater. Kwa hilo tunalichukua na tutakwenda kulifanyia kazi.
Mheshimiwa Lubeleje.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niulize swali moja la nyongeza. Kwa kuwa wilaya ya Mpwapwa na Kongwa kuna mabonde mazuri sana ya maji na anatiririsha maji mwaka mzima. Je, serikali ina mpango gani wa kujenga skimu za umwagiliaji katika vijiji vya Godegode, Nzomvu, Mbori, Msagali, Tambi, Mangweta, Chamkoroma, Mseta na maeneo mengine ili skimu hizi ziweze kusaidia kilimo cha umwagiliaji na kusaidia kuondoa tatizo la njaa katika maeneo hayo?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri wa Maji, Injinia Lwenge.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Lubeleje kama ifuatavyo. Mapendekezo yake ya kutaka skimu hizo za Godegode na zingine mara nyingi tunaziandaa wakati kwa mwaka huu. Katika mapendekezo ambayo tulikuwa tumeyapitisha kwenye bajeti, kwanza ni kuendeleza na kukamilisha skimu ambazo tayari zilikuwa zinaendelea na zina makandarasi, na tukasema awamu hii tutaendelea kwanza kufanya usanifu katika miradi mingine itakayofuata baada ya kukamilisha hii ambayo inaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Godegode, kwanza tuangalie zile skimu ambazo tayari tunazikamilisha, alafu tutaanzisha na hizo zingine mpya tutazifanyia usanifu. Tume ya umwagiliaji ndio kazi kubwa itakayofanya mwaka huu wa fedha katika kuhakikisha maeneo mengi ambayo yanaweza kufanyiwa umwagiliaji tuweze kuyafanyia kazi.
Swali la mwisho kwa wizara hiyo, Mheshimiwa Lubeleje.
Samahani kidogo kuweka kumbukumbu sawa. Mimi Mheshimiwa Lubeleje, sio Mheshimiwa Godegode.
Alikuwa anamaanisha maeneo ya Godegode ndani ya wilaya ya Mpwapwa. Kuna eneo linaitwa Godegode. Asante sana Mheshimiwa Lubeleje kuweka sawa sawa. Mheshimiwa Sikudhani Yasini Chikambo, swali linalofuata.
Miradi ya maji ya Benki ya Dunia nchini imekuwa ikisuasua sana na hata ile iliyokamilika maji yamekuwa yakitoka wakati wa mvua tu. Je, ni lini serikali itakamilisha miradi inayosuasua ikiwemo ile ya wilaya ya Tunduru? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Maji na Umwagiliaji na naibu waziri anaendelea kutoa majibu.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sikudhani Yasini Chikambo, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Serikali inatekeleza programu ya maendeleo ya sekta ya maji kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo. Kasi ndogo ya utekelezaji wa miradi katika jimbo la Tunduru kama ilivyo pia katika maeneo mengine nchini ilitokana na changamoto ya upatikanaji wa fedha pamoja na kutopatikana kwa vyanzo vya maji vya uhakika katika baadhi ya maeneo. Mheshimiwa Spika, katika awamu ya kwanza ya utekelezaji wa programu ya maendeleo ya sekta ya maji, Halmashauri ya wilaya ya Tunduru ilipanga kutekeleza jumla ya miradi 11. Kati ya hiyo miradi minne ya vijiji vya Nandembo, Nalasi, Lukumbule na Amani ujenzi wake unaendelea, na miradi minne katika vijiji vya Majimaji, Muhuesi na Kapanya na Mchoteka haikupata vyanzo. Aidha, mradi wa Mbesa umesimama baada ya halmashauri kuvunja mkataba na mkandarasi kutokana na kutokidhi taratibu za kimkataba, na tayari taratibu zinaendelea kumpata mkandarasi mwingine. Mheshimiwa Spika, miradi yote ambayo haikupata vyanzo itapewa kipaumbele katika awamu ya pili ya utekelezaji wa programu ya maendeleo ya sekta ya maji iliyoanza mwezi Januari mwaka huu 2016. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha miradi hiyo inakamilika, mwezi Agosti mwaka 2016 wizara imetuma kiasi cha shilingi milioni 147.4 kwa halmashauri ya Tunduru na serikali itaendelea kutuma fedha kwa kadri zitakavyopatikana. Upungufu wa maji kwenye miradi iliyokamilika hususan wakati wa kiangazi umesababishwa na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na uharibifu wa mazingira unaosababishwa na shughuli za kibinadamu. Wizara inashauri tuendelee kuhamasisha jamii katika uhifadhi wa mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji.
Mheshimiwa Sikudhani Chikambo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kuchelewa kukamilishwa kwa miradi ya maji ya vijiji vya Nandembo na Wasi, Mkumbule na Amani. Je, serikali haioni kwamba kuchelewa kwa kukamilisha miradi hiyo kutaiongezea gharama ya miradi? Namba mbili, katika majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji amesema vijiji vya Majimaji, Muhesi na Kapanya Mchoteka utekelezaji wake haukufanikiwa kutokana na kukosa vyanzo. Je, serikali ina mkakati gani katika kuhakikisha vyanzo vinapatikana na utekelezaji huu unaanza mara moja, kwa sababu jambo hili ni la muda mrefu? Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Maji na Umwagiliaji, Mhandisi Isack Kamwele.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Chikambo kama ifuatavyo. Swali la kwanza amezungumzia serikali haioni kwamba kuchelewa utekelezaji wa miradi kunaongeza gharama. Ni kweli, ukichelewa utekelezaji wa mradi gharama inaongezeka kwa sababu kuna